In a fierce contest with the Jubilee Party. KANU Chair and Baringo Senator Gideon Moi led party officials in congratulating the West Pokot governor-elect and the Senator Samuel Poghisio during the gubernatorial swearing-in ceremony.
Haya, wananchi watukufu, tuwakaribishe wageni wetu.
KANU is basking in the glow of glory in the Rift Valley following its success in several counties in the region during the 8th August general election. The KANU Brigade, led by party chairman and Baringo Senator-elect Gideon Moi, painted West Pokot County red during an inauguration ceremony of the first KANU governor-elect John Rop Lonyangapuo and Senator-elect Samuel Lorisiot Poghisio. The duo having beaten candidates from the Jubilee Party to win the bragging rights in the county. Gideon Moi, who received a warm reception at the Kichaunet Agricultural Showground, stamped KANU's growing authority in the Pokot region when he hinted about his 2022 bid.
Ya kwanza ni tai, nyinyi ulimaliza mwezi ya 8 tarehe. Ya pili, kubadilisha maisha yenyu. Ya tatu, kupata mguu ya ng'ombe. Magoguye goguye, hiyo nitakuja eleza nyinyi wakati mwingine.
Mimi naingia kesho ofisi saa 1, lakini hakuna wengine pale. Nitaomba rudi reserve, kila mtu ukaenda kwako, wache mimi ofisi, wacha niende na nyundo ya kutengeneza serikali, si ndio? Atanga tambul tan tan tan.
Wakati ya kuheal, ya kuponya majeraha ambayo imeshika watu wengine, lakini kila mtu ako na jeraha, si ndio? Sasa kazi yenu wananchi ni kutusaidia tupate nafuu, ama namna gani?
Pongeza ndugu yangu Profesa kwa sababu tulimenyana na kumbe ilikanyaga ile nyasi imekauka.
The swearing-in ceremony attracted Turkana Governor Josphat Nanok, Kiambu Senator Kimani Wamatangi, among high-ranking leaders, including several MPs.
So wacha sheria iende koti kuu, Supreme Court itatue, na yale ambayo koti itaamua, hiyo ndiyo tutafuata.
Lazima ambaye amejaribu kutisha judiciary kwa kusema ya kwamba he is giving the judiciary the last opportunity to redeem themselves. Huwezi kupeleka kesi kotini na kwenda kutisha wenye wanakusikiliza.
Mtampea support? Mtampea support? Tunataka West Pokot tuje hapa kusoma vile devolution inafanya kazi, sababu mmepata mwalimu wa devolution.
The leaders vowed to end the cattle rustling menace along the Kerio Valley Triangle.
Tele kwa sababu I can see light at the end of the tunnel. Kwa sababu amani inaanza na viongozi. Amani inaanza na viongozi. Usidanganywe ati ni nyinyi wa raia. Ni viongozi. And I can see viongozi ambao wako hapa are committed leaders to peace in this region.
Ndugu yangu Profesa Lonyangapuo, tushirikiane tupate maendeleo mengi katika eneo lako.
When I speak, just know that I am not entertaining and bringing foreign language and foreign ideas to you. They will be homemade. So I'm just telling you, we have opened a new chapter for all of us.
The next 5 years will determine the success of the unity drive in shaping the political direction of the North Rift region. Elvis Kosgei, KTN News, West Pokot County.
The Africa Center for Open Governance, AfriCOG, which filed a petition in 2013 challenging the election of President Uhuru Kenyatta, says the 2017 general election was neither free nor fair and was not transparent despite the heavy investment in technology. AfriCOG Executive Director Gladwell Otieno told a media briefing in Nairobi.